Naam, moja kwa moja basi karibu tena zaidi popote pale ulipo katika sehemu ya pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu kwa kiduchu tu nikujuze maeneo ambayo niweza kufika pale, mpendwa msikilizaji, ambapo basi nilianzia eneo la inajulikana kama Maweni. Maweni iko kule Malindi. Watu wa Maweni mpo? Ambapo kule Maweni kuna kisa kimoja kilitokea, ambapo kuna mzee mmoja wa kanisa moja la hapa alipata aibu ya mwaka baada ya kupatikana na vifaa vya ushirikina katika lango la boma la jirani. Wewe ni mzee wa kanisa, hasa vifaa vya ushirikina. Hey. Haya, mzee huyo aliheshimiwa sana na wakazi kwa kuwa mstari wa mbele kanisani, lakini basi alipofumaniwa na tanguri hizo alikaa kimya kama maji ya mtungi, asiweze kuelezea alikozitoa, na aidha alishindwa kusema kwa nini alikuwa navyo katika lango la jirani yake ambaye inasemekana kwamba ni mwanabiashara maarufu. Unachukua vifaa vya uchawi, unaenda kwa lango lenyewe, unataka ai, hey, kikulacho kingoni mwako ni jirani, ni jirani. Ai, nikatoka kule basi nikasema hapana, wacha nikavuka, nikafly mpaka eneo la Eldoret, nikafika eneo la maili 7. Maili 7, kuna kioja kilizuka katika eneo hili baada ya mama mkwe kumrudishia jamaa zawadi aliyokuwa amempelekea. Mama huyo alidai jamaa alikuwa akitangazia watu jinsi alivyoiokoa familia yake. Ati nimesikia mtu anafika mahali, yani amekuletea kitu, kwa mfano amefanya shopping, amekuletea nguo, anakuletea nini. Kwa hivyo ndio yeye anajisifia, anaambia watu, hey, unajua hii familia, ai, mimi ndio nimewaokoa. Unajua hata wako na chakula. Hey, mama aliposikia hivyo, mama akaenda akamwambia, shika, shika hizi zawadi zako, kaa nazo, uone kama tutakufa. Please, hii mdomo itamaliza, itaumiza wengi. Domo domo achana nayo. Da, achana mdomo, au sio? Haya, ndio hapo. Naam, kwa hivyo basi jamaa karudishiwa zawadi zake, akamwambia kaa nazo. Naam, nikimalizia kwa ajili ya muda mpendwa msikilizaji, yasemekana kwamba kuna kule Nakuru, naam, kulitokea kisa kimoja inaitwa eneo la Emitik kule Nakuru, ambapo mwanadada mmoja aliagizwa na jamaa zake aache kulala chumba kimoja na teenager wake wa kiume. Inaarifiwa kwamba kidosho huyo hana mme, lakini ana kijana mwenye umri wa miaka 12 anayemdekeza sana. Ilipojulikana kwamba analala chumba kimoja, alimwambia acha mchezo. Yaani wanamwambia wewe kijana amefika umri bana, achana na yeye, acha akae.